Robo finali nadhani Simba alikutana na Al Masry. Alifungwa nadhani goli hizo hizo mbili, 2-2. Kila mwana Simba alishakata tamaa. Sawa, kwa watu wasiojua mpira walishakata tamaa kwamba Simba tayari ameshaubeba mzigo mkubwa wa goli 2-0, lakini mwisho wa siku kupitia uwanja wa Benjamin Mkapa Simba akaweza kufanya nini? Ku level scoreboard kipindi cha kwanza, hatimaye kipindi cha pili kikaisha bila bila, tukaenda kwenye mikwaju ya penalty, Simba akafanya nini? Akaweza kupata matokeo. Ukija vile vile tukaingia nusu finali. Ukienda vile vile na Kaizer Chiefs. Na Kaizer Chiefs Simba tulifungwa goli 4 ugenini. Yaani kama Kaizer Chiefs kwa mfano angemfunga Simba goli 2, ina maana ile mechi Kaizer Chiefs alikuwa tayari ameshafanya nini? Ameshatoka, kwa sababu Simba anaporudi nyumbani anakuwa ni timu ya aina, ni timu nyingine. Kwa hiyo tulipata goli 3 kasoro goli 1, Simba akawa amefanya nini? Ameshindwa kwenda hatua nini? Ya nusu finali. Kwa hiyo ndugu mwandishi, kwa goli 2 kwa Simba sio mzigo, yani ni kitu cha kawaida sana. Isipokuwa watu wengi wamekata tamaa kutokana mechi ile haichezi uwanja wa Benjamin Mkapa. Imepelekwa wapi? Imepelekwa Zanzibar. Lakini all in all tunachoangalia on the pitch, yani kwenye pitch. Kikubwa watu wa Simba wanalalamika kwamba watu wengi watakosa kuiangalia historia ya Simba ya fainali ambayo tayari historia miaka takribani 31 iliyopita ndio Simba ilishawahi kucheza fainali katika kombe la CAF ambalo linafanana na hili ambalo mjumuisho wa makombe mawili ndio likatengeneza kombe la nini? La shirikisho. Lakini kipindi kile lilikuwa linaitwa kombe la CAF ambaye mdhamini wake alikuwa Mashudu Abiola. Kwa 1993 Simba ameshacheza nini? Ameshacheza fainali. Kwa hiyo ndio maana watu wamelalamika sana kwa sababu watashindwa kuiona nini, kuiona historia. Alafu wengine walikuwa washakata tiketi tayari, ndio kitu ambacho wana Simba wanacholalamika. Lakini sio kwamba wamekata tamaa eti kwamba Simba itashindwa kumfunga goli 2 nani? Kumfunga goli 2 RS Berkane. RS Berkane anakufa asubuhi na mapema tu kabisa. Dakika 45 za kwanza Simba tayari atakuwa ashalevel scoreboard. Dakika 45 za pili tunaenda kutafutana.
Jimmy, tusikilie hapo kwenye swala la tiketi ambapo mashabiki wengi walikuwa wakilalamika kata tiketi zao na hakuna kinachoendelea pale kwa Mkapa. Sana sana wameambiwa zile tiketi watatumia kwenye Simba Day. Na wakati huo huo ikumbukwe kwamba kuna mechi ya Simba pamoja na Yanga ambayo walisema zile tiketi zao zitakuja kutumika katika marudiano ya Simba na Yanga ambayo inachezwa tarehe 15. Wakati huo huo zile tiketi zimerushwa mpaka tarehe ya Simba Day mwezi wa 8. Na muda si mfupi Rais wa Zanzibar Mwinyi ametoa ofa ya uwanja Simba kwamba wasilipie uwanja kwamba ni free. Hapo unazungumzia nini wale mashabiki ambao tena wameshakata tiketi kule Zanzibar?
Unajua ngoja nikwambie kitu, shabiki ni nani? Watu wengi tunashindwa kumuelewa nani ni shabiki. Si umeelewa eh? Shabiki ni nani? Shabiki ni mzazi, ni mlezi wa timu. Si umeelewa? Timu ile sio ya Mo. Timu ile sio ya Mangungu. Timu ile sio ya Try Again. Timu ile sio ya wenye wajumbe wa bodi. Timu ile ni ya wana Simba. Timu ile ni ya mashabiki wa Simba. Sasa shabiki ni nani? Watu wengi wanashindwa kujua shabiki ni nani. Shabiki ni mtu ambaye anakishabikia kitu fulani positively. Si umeelewa eh? Not negative. Ndio maana neno shabiki. Na ndio maana shabiki siku zote hata kitokea kitu kibaya, shabiki bado atakaa kwenye upande wa kukielezea kitu chake katika uzuri. Si umeelewa? Hata kama atakosoa, lakini ukosoaji wake hauwezi ukawa wa kuleta negative impact katika kuibomoa timu yake. Huyu ndio shabiki. Si umeelewa? Sasa katika kuijenga timu, shabiki ana kazi. Kazi za shabiki ni zipi? Kazi ya shabiki ni kuisupport timu. How can you support your team? Unaisupport vipi timu? Utaisupport team through katika kununua merchandise za timu. Si umeelewa? Utanunua jezi, utanunua soksi, utanunua bukta, utanunua. Yani unaposema merchandise maana yake ni vifaa vyote ambavyo vinafanya nini? Vinatengenezwa vyenye logo ya timu. Si umeelewa? Kingine kitakachokusababisha wewe usupport timu yako ni gate collection. Ndio maana leo Ulaya ukienda msimu haujaanza unasikia Arsenal tiketi zote zishafanya nini?
Zimeshanunuliwa. Yaani shabiki wa Arsenal au shabiki wa Sevilla au shabiki wa Barcelona au wa Real Madrid au wa Manchester, wa Liverpool wananunua tiketi za msimu mzima. Sasa haya jamani, sisi tungeweza kama wewe tiketi moja tu unaleta utata, tiketi moja tu mtu amenunua tiketi zote, yaani za msimu mzima, hajui mechi itachezwa tarehe ngapi, hajui nini. Yeye anachoangalia kwamba ratiba imetoka, tiketi zao zimetoka, kwamba anajua nitacheza na mshabiki wa Liverpool, anajua nitacheza na Manchester, nitacheza na Arsenal, nitacheza China, zote tiketi zote. Anafanya nini? Anakwenda anafanya nini? Analipia. Sio tena kwa hela zetu hizi za madafu, dola 50. Dola 50 unajua shilingi ngapi? Dola 50 sasa hivi kwa rate ya sasa hivi ni 132,000. Mtu anaitoa zile mechi ngapi? Timu 20, maana yake mzunguko wa kwanza kuna mechi ngapi? Kuna mechi 19. Mtu anatoa dola 50 mara 19, afu zidisha mara mbili mzunguko wa pili. Anaitoa hela ya mwaka mzima. Ananunua tiketi zake, anakuwa nazo ndani. Anajua namba siti yake, yani aende mpirani asiende, siti yake iko wazi pale. Si umeelewa? Haya, hebu tuachane na hayo huko mambo ya Ulaya. Hapa hapa Afrika hichi kitu kimetokea. Sfaxien walikuja kucheza na Simba, wakafanya vurugu hapa. Hukumu ilivyotoka walifungiwa. Lakini wakati wanafungiwa tayari washanunua tiketi zao. Lakini mashabiki walivyoulizwa, ulisikia wanaandamana kule, wanakwambia tumechangia nini timu yetu. Hii ndo kazi ya shabiki. Wewe leo unapolalamika kwa shilingi 7,000 ulioitoa kwa kukata tiketi ya Simba, 30,000 au 10,000 machungwa, 15,000 VIPC, 20,000 VIPB, 30,000 VIPA, Platinum 150,000. Wewe leo unalalamika. Lakini hebu angalia, kuna watu wanatoa hela zao. Leo mtu anatoa bilioni 1.7 anakuletea Mpanzu, mchezaji huyo hapo. Anatoa milioni 800 anamnunua Ateba. Wachezaji wanalipwa mishahara, wanakula, wanafanya wanavyotaka, ni kila siku. Yaani mtu kama analea familia yake. Sasa wanao tuiteje? Haya, Mama Samia milioni 30 anafaidika nini na Simba? Kila goli moja milioni 30. Piga mahesabu Simba na Yanga katika mechi zao walizocheza kuanzia makundi mpaka sasa hivi, mama ameshatoa shilingi ngapi? Sasa wewe leo unatoa 7,000 tu, mechi imeahirishwa. Nani alopenda ile mechi iahirishwe pale Benjamin Mkapa? Hivi kuna kiongozi wa Simba au kiongozi wa serikali anaweza akafurahia swala la Simba kutokucheza hapa Dar es Salaam? Hakuna. Hizi ni kadari. Ina maana ni Mungu ndio alofanya nini, aloamua. Huwezi kujua Mungu amepanga nini Zanzibar. Simba ishacheza fainali 1993. Mimi nimeshuhudia, nimechukua mkono na mzee wangu, mjomba wangu Amiri Bamchawi yule. Yule ni mjomba wangu kabisa. Mimi nimekulia kwenye mikono yake yule. Sio kama Simba mimi naipenda tu hivi hivi. Tunakuja uwanja wa Taifa pale, tunapigwa chuma 2-0 pale. Pale pale shamba la bibi. Kwani shamba la bibi na Benjamin Mkapa tofauti ni ipi? Ina maana Tanzania bara tumeshapoteza kombe hili mara mbili. Tumepoteza Simba kombe hili la shirikisho. Wamepoteza Yanga na USM Alger, wamekuja kupigwa Yanga hapa hapa. Zamu ya Zanzibar sasa.
Jimmy, unadhani kucheza Zanzibar mtakuwa mmeathirika kwa kiasi gani?
Kwa hiyo swala la tiketi, mimi nadhani shabiki bora hawezi hata siku moja akaleta mgongano wakati timu yake tayari bado siku 4 kuelekea kwenye nini? Kwenye mechi. Watakaongea ni hawa watani wetu upande wa pili. Hawa ndio watakuwa wanaongea sana. Lakini mshabiki wa Simba, wewe akikwambia bwana umedhulumiwa, mwambie sawa, mimi nimechangia nini? Timu yangu. Hivyo atakurudia tena? Atakurudia. Lakini wewe ukishaambiwa bwana umedhulumiwa, na wewe tena unaanza kupandisha mashetani. Utaanza kuupa hataki uongozi. Uongozi sasa hivi una kazi kubwa jamani. Kazi ya kulibakisha lile kombe hapa sio kazi ya mchezo. Watu hawalali. Watu wana siku 5 mpaka sasa hivi. Usingizi hawapati. Sio mchezo. Kuna shughuli kubwa kule. Watu wanapanda ndege, wanapanda meli. Kuna ndege imekaa kazi yake kuwaleta watu Dar es Salaam. Nini kimepungua? Peleka. Ya mnafikiri mchezo mchezo? Kazi ni kubwa. Kuna watu wamevimba macho za mpaka sasa hivi. Finali bado siku 3 sasa hivi siku 4 hizi. Kesho Ijumaa sio? Bado Jumamosi si ndio? Kuamkia Jumapili kuna watu hawajalala leo, wana siku ya 4.
Kwa ajili ya nini? Ya furaha ya nani? Hivi 7,000, 10,000, 20,000, 30,000 na furaha yako bora nini? Bora nini? Wewe sasa hivi ukirudishiwa hela yako afu Simba akapigwa kule, hiyo 7,000 yako utajiliwa sana nini? Wewe utamkwepa mwana Yanga, utachukua 7,000 yako umwombe mwana Yanga, bwana shika 7,000 iniache kidogo. Usione sasa hivi unacheka nao, ngoja tulikose lile. Ndio utajua Yanga wako watu aina gani. Umeelewa? Pamoja wao walizivaa zile shanga, lakini wewe siku ya kuja kuzivaa wewe wataziita zile shanga. Wao si waliziita zile medali zikapakizwa kwenye ndege zikapelekwa Ikulu. Siku ukizivaa wewe zile hawakuelewi, wanakuambia hizo shanga. Usifanye mchezo. Sasa wewe shilingi 20,000 rafiki yangu na furaha ya kukaa na mtu wa Yanga awe anakukimbia wewe, wewe unaona bora nini? Mimi tiketi yangu sio siri, yani Ahmed Ally kabla hajatangaza Ahmed Ally mimi nilishaambia tiketi yangu ishakufa. Na mimi ndo nilotoa wazo hapa, lazima tiketi zingine zikatwe. Huku tuko watu 22,000 tulokata tiketi. Zanzibar uwanja watu 15,000 tunaingiaje? Wazanzibari wenyewe ambao ndo tunaenda kuwapa mechi na timu sasa. Hii hapa hii. Yaani waisimamie timu hapo hawaji uwanjani wakae nje. Haiwezekani, lazima tiketi zinunuliwe upya. Na kweli. Umeelewa? Lakini Mungu si Asmani, tiketi zimenunuliwa jana zinaanza kutembea. Mwinyi yeye kama yeye ameamua. Wewe bwana una nauli yako sasa hivi bwana. Ile miboti ya usiku ile, mmeli wa usiku ule wa mizigo ule, ule 20,000. Una 40,000 yako kwenda na kurudi ile, unalipanda lile Jumamosi usiku saa 2 alfajiri uko Zanzibar. Una 2,000 yako tu ya kunywa chai, unazunguka zunguka Forodhani ile, unatembea tembea, saa 6 unaingia uwanjani, unafanya tena booking kabisa ya tiketi nyingine kwenda na kurudi. Ulali kule, upoteze hela yoyote. Unaingia saa 6 ile unaangalia mechi yako, ukishamaliza, tumemaliza, unaingia tena ndani ya boti alfajiri uko Dar es Salaam. Uwanja ni bure. Tiketi kuwahi kwako. Umeelewa? Sasa hivi kuna vurugu hapo bandarini hapo, sio ya mchezo. Mimi nilikuwa naondoka, nimeheshimu kikao chenu na nimeheshimu kijiwe chenu kwa sababu kwanza kuna wanangu wengi wa Karume wapo hapa wengi. Alafu na mimi mwenyewe sasa kama kukiwa na muendelezo mzuri, mimi nitakuwa ni memba wa hichi kijiwe kwa sababu mimi nakaa hapa, nimehamia hapa kijiji. Pale mission pale, kile kibarabara kinachoingia ndani cha zege kile ndo ninapokaa mimi, ukishusha pale ukipandisha ndo ninapokaa. Kwa hiyo kwangu Mbagala, na tuna mpango wa kufungua tawi kubwa kuliko matawi yote Mbagala huko. Umeelewa? Haiwezekani Mbagala ndio kitivo cha hamasa. Yaani Mbagala na Karume ndio kitivo cha hamasa cha Simba. Simba atafanya hamasa kote, lazima aje wapi? Lazima aje wapi? Si mnakumbuka hamasa ya mwisho tulimalizia tukapaki magari pale. Lazima uje Mbagala. Huku ndo kuna watu. Huku ndo kuna watu wa michezo. Mtu wa michezo ni ule mtu mwenye hali ya chini. Wazi ukanda Mikocheni, mtu anafunga geti lake huku anataka kelele huku. Umeelewa? Huku ndo kwenye watu, huku watu wamezaa watoto 8, 9, 10, ndo kwenye wachezaji, huku ndo kwenye vipaji, huku ndo kwenye watu wanaopenda kweli mpira. Kwa lazima tuwe na tawi lenye heshima. Sio tunakaa tunatumika tu kinani kijinga jinga. Ukija swala la kwamba Simba wamekuwa affected vipi? Simba itakuwa affected katika swala la mapato. Si umeelewa eh? Na hata mapato ukiangalia sana sio sana. Si tumekata watu 29,000 tiketi. Na nyingi ni tiketi za VIP Platinum. Sawa? Tanzanite 250,000 zimekwisha. Platinum 150,000 zimekwisha. VIP A 30,000 zimekwisha. B zimekwisha. C ndio ilikuwa 85%. Mzunguko zilikuwa 30%. Si umeelewa? Kwa hiyo Simba hajakuwa affected sana. Yaani ndio kitu ambacho Simba atakuwa affected. Lakini mimi kwenye pichi bwana, na Mpanzu. Yaani Mpanzu kakasirika kaamka vizuri, Kibu kakasirika kaamka vizuri. Kile kitoto kile kidogodogo kile ambacho mlikuwa mnakibeza beza kile, nilokipambania sana, kimeamka vizuri. Messi wa Afrika kaamka vizuri. Wale Waarabu shughuli wanayo, mimi nakwambia watala na viatu wale. Umeelewa? Kwa hiyo mimi kwenye pichi mimi sina wasiwasi na mwalimu bora ni naye. Hivi wewe ulitarajia kweli kwamba mwalimu ataweza kumtoa Kibu afu akamuingia Valentino Noma? Mimi nimekaa na mtu kataka kunikunja. Yaani alivyofanya vile tu mimi nikafanya hivi. Wewe tushapigwa chuma mbili bado unatafuta nini tena? Zuia.
Yule jamaa wewe mjinga kataka kunishika. Yaani anatoa kibwa unafurahia. Nikamwambia wewe ngoja uone. Hii ngoma 2-2. Alafu wale watatujua huko Dar es Salaam. Lazima umpumzishe Kibu. Unamwacha acheze dakika 90. Hii shughuli huko atakuja kuifanya nani? Mama Imwali siku zote achezaji ngoma kwa kutumia nguvu kubwa siku ya Alhamisi au Ijumaa. Utamwona kama mzembe. Yaani mama anayemtoa mwali wake Alhamisi, Ijumaa na kuacheni majirani mcheze. Timbuli lake Jumamosi ile usiku kuamkia Jumapili. Kuna Wazalamu, kuna Wandengereko, kuna Makonde hapa, si mnajua kawaida ya ngoma? Si ndio? Mimi Mdengereko, mimi ngoma naijua kinyamtindili kile kinapigwa kisawasawa. Mimi mkubwa wangu wakati anamcheza sister Alhamisi ile utafikiri yeye hayupo kwenye ngoma, unaweza kusema huyu ngoma hapendi huyu. Ijumaa ile kidogo kidogo anaanza mazoezi mdogo mdogo kama anakimbia marathoni hivi. Baba Jumamosi ile kuna sufuria zile za ugali zile zinakwanguliwa zile zinawekwa zile anakuja kumwagiwa zile. Yaani pale ndo utaona timbuli lake. Sasa Jumapili ile ndo anamtoa mwali sasa. Ndio Simba. Alafu Simba lazima wana Simba muijue historia ya Simba yenu. Kwa nini Simba imeitwa Simba? Simba ana mipira miwili. Simba ana mpira mmoja. Na ndio maana watu wengi wanapata tabu na Simba. Simba mbona kwenye ligi Simba ukimkuta anacheza na Geita Gold unaweza kusema hamna kitu. Mwambie bwana National huyo. Simba kila ukubwa wa mechi unavyoongezeka naye anaongeza ukubwa. Wewe ulitarajia Simba hapa ile ya nani ya Robertinho hapa sare 2-2. Si mlikuwa mnalalamika nyie? Nilibaki peke yangu, wana Simba wote mlisema biashara imeisha kwa tunaenda kupigwa 6. Nikamwambia huyo Robertinho hii ngoma sare. Watu wakawa wananitukana, wewe unamtetea Robertinho kwa sababu rafiki yako. Nikamwambia sawa. Twendeni. Ngoma ilitoka ngapi ngapi kule? Si mpaka mmemleta ule madevu wenu ule ndo kaja akatuharibia timu hapa tukapigwa nje ndani hapa. Robertinho alikataa. Hapa 2-2, ngoma kule 1-1. Tena goli lenyewe analitafuta yeye National. Sisi tumetangulia National anaitafuta sare. Wewe unafanya mchezo na Simba wewe. Kwa hiyo lazima ujue asili ya Simba. Kwa nini Simba imeitwa Simba? Simba imepitia katika sehemu nne, majina manne mpaka matano. Simba inaanzishwa 36, jina la kwanza inaitwa Queen Park Ranger. Inatoka hapo inaitwa Eagle of Night. Inatoka hapo inaitwa Stanley FC. Inatoka hapo inaitwa Sunderland. Si umeelewa? Inatoka hapo ndo inaitwa Simba. Kwa nini inaitwa Simba? Kwa nini wazee hawakumuona Eagle, hawakumuona chui, hawakumuona buffalo, hawakumuona mnyama mwingine yoyote? Kwa nini waamua mnyama Simba ndo liwe jina la timu? Characteristic biology behaviorability ya Simba, ya lion, yani lion, mnyama lion, tabia zake. Wa kwanza akienda kwenye mawindo ana papara. Umeelewa? Alafu anawinda kutokana na stage. Akikutana na swala Simba, kucha zinatoka kwa stage, zinatoka kidogo, akili kidogo, nguvu kidogo. Simba hawezi akamwinda swala, yani nguvu anayotumia kumuua swala nyati eti aitumie kwa swala. Simba hana ukatili huo. Ndio maana Simba unaona akicheza na Geita Gold, unaona ukasema Simba kwa kawaida tu kidude kimoja biashara imefanya nini? Njoo sasa joining Galaxy hapa. Ah, we nyati kimataifa hii. Chuma 6. Kaja Uloya akapigwa chuma 7. Umeelewa? Kaja Wydad hapa akachezea chuma 2. Simba hiyo hiyo inayosumbuliwa na KMC inatoka kutoa sare na KMC. Simba hiyo hiyo inakutana na Wydad, Wydad anakufa chuma 2 pale. Onana yule yule aliyokuwa anakosa magoli na KMC. Onana yule yule ndo anaenda kuwapiga Wydad chuma 2. Yaani ndo kawaida ya mnyama Simba. Simba anapokutana na swala kucha zinatoka kidogo, akili kidogo, nguvu kidogo. Akikutana na nyati anajua huu ni mtihani. Ndo akili zote sasa. Kucha zote zinachomoka zile Simba. Nguvu zote, kifua kinatanuka. Nyati anabebwa yule. Simba anaingia kwenye zizi, ng'ombe wa kilo 200 yule anabebwa yule, aburuzwi yule. Anabebwa anafanya hivi. Anarushwa. Umeelewa? Kwa hiyo ndo kawaida ya Simba. Kwa hiyo hii mechi yule bwana yule amebip fire. Yaani yule amechokoza moto. Na ndio maana Fadlu wewe muangalie. Wewe jiulize mwana Simba eti wewe unayekuwa na wasiwasi una imani. Ndio maana nikwambia imani yako ikipungua njoo uniguse hapa, imani itaongezeka. Si umeelewa? Wewe jiulize wale makocha wawili kati ya Fadlu Davids na yule jamaa. Na yule kocha wa nani? Wa Berkane. Hivi nani alitakiwa awe na furaha, nani alitakiwa awe na hasira pale uwanjani siku ile? Nani alitakiwa awe na hasira? Si kocha wa Simba, kwa sababu yeye ndo kafungwa. Aliyekuwa anapiga machupa teke ni nani? Wewe unafikiri mjinga yule? Yule mwalimu anayejua Simba vizuri alikuja na Jay Saul hapa. Tatizo nyewe mnasahau.
Yule mwalimu alikuja na Jaisaula hapa, alichezea chuma ngapi Jaisaula hapa? 18 19. Chuma tatu. Jaisaula bora, bingwa wa Algeria. Kaja hapa, kachezea chuma hizi, afu yeye kaenda kuifunga Simba zile zile kama vile mbili. Lakini hapa alichezea chuma tatu yule. Kwa hiyo yule anayejua Simba. Ndio maana alikuwa anawalaumu wachezaji wake, anapiga mateke. Nyinyi hao waongezeni magoli, hao sio watu. Mtaenda kwao hao. Nyinyi mnamwona yule chizi, lakini Fadlu anacheka tu. Anafurahi, anajua yeye niko kwenye timu ya wanaume. Si umeelewa? Lakini kikubwa sawa, ili timu yetu ifanye vizuri, dua. Tunatakiwa tuombe. Kama bwana wewe ulikuwa mzee wa chingili chingili, chingili sasa hivi punguza siku tatu hizi, funga, acha. Muombe Mungu. Mungu ndio kila kitu. Mungu ameleta kadari. Na ndio maana hii mechi imetoka pale. Nyie hamjui kwa nini ile mechi imetolewa pale. Sisi wengine tuna maono. Hivi mechi ingechezwa pale Benjamin Mkapa, kutoka Vingunguti kuja pale, kuna umbali gani pale? Si unatembea kwa miguu? Watu wa Mbagala Mbagala yote hii, wana Yanga wa ajabu ajabu wote hao wangeenda na vibuyu vyao. Hamjamsikia Godi Yanga alikuwa anasemaje? Sasa alikuwa anasema mwenye kibuyu, mwenye uchawi, mwenye nini, wote tuelekee uwanja wa Taifa. Huyu bwana asichukue. Sasa ona alichukuaje lile kombe pale? Ndio maana Mungu sasa kwa kadari zake, kwa sababu kashapanga Simba bingwa. Kombe lipeleka wapi? Peleka Zanzibar.